Subhanallah, Nimepokea kisa kilichofungamana na kipindi cha wiki iliyopita.
Subhanallah. Sana.
Alhamdulillah, baada ya kukatwa vipande clips na kurushwa katika mitandao kuna bwana mmoja amenitumia kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akaniambia mmoja katika masahiba zake, ambaye msalimie shekhe na mwambie shukran sana kwa clip kama ile.
Sana. Sana.
Hivi tunavyozungumza, jana tumeitwa na ndugu yetu mkubwa akatuketisha chini sote, tulikuwa tuna muda hatusemi, na karibuni alifiliwa na mwanawe na sote hatukwenda kuzika.
Subhanallah. Ma la ilaha illa
Ilifikia hapo kufa kutokuzikana, na sababu ni mali.
Allah. Subhanallah.
Hayo. Asema alhamdulillah, amesikia clip ile akajutia na karudi nyuma, na alhamdulillah akatuita na tukalia, tukakumbatiana, tukasameheana, tumerudi kushikana ndugu kitu kimoja.
Alhamdulillah. Mashaallah.
Kwa hivyo alhamdulillah, kwanza kuonesha kuwa jamii yenye furaha katika IQRAFM inafika mbali kipindi na alhamdulillah, na dawa inaleta taathiri.
Sana sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu aijalie iwe ni sababu ya kuunganisha.
Amin. Amin ya Rabbi.
Na si hilo tu, nimepata pia kutoka kwa wengine, kutoka sehemu maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kiufupi ni kwa hali mbaya imefika ndugu kufa kutozikana, ndugu kutoungana kwa jambo lolote lile.
Kutozikana.
Umeona? Sababu mara nyingi inakuwa ni hivyo, ni pesa ama ni washirika wa maisha, sawa ni mume kwa mtoto wa kike ama ni mke kwa mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Lazima watu wachore mipaka.
Sana.
Mkeo ni mshirika wako wa maisha, mama wanao, ndo mnaokaa chini ya sakafu moja na nini, lakini lazima umwekee mipaka kwa ndugu zako.
Sana.
Usikate damu kwa sababu ya kipenzi chako, yani kwa lugha nyingine, ama mshirika wako wa maisha. Katika hadithi maarufu inayojulikana kama hadithi ya kivuli, Mtume akisema watu sampuli saba ama aina saba watawekwa chini ya kivuli, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amesema watu aina saba. Kwa hivyo katajwa pale kiongozi mwadilifu, kijana alikulia katika ibada, katajwa sita.
Saba.
Kisha katika waliotajwa Mtume akasema warajulani, na watu wawili. Shaona tahaba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alayhi, hili ndio lilowakusanya, watafaraka alayhi, mpaka kufariki wao bado wanapendana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslaha. Kihesabu Sheikh Omar, sita ukiongeza mbili ni ngapi?
Ni 8.
Lakini Mtume ametuambia saba.
7.
Iweje? Maulama wakatuambia Mtume alipozungumzia rajulani, watu wawili, ametabiri ni kama viwili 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 kwa roho moja.
Ndio.
Yani namna walivyoshikana kwa na undugu, wakapendana kwa ajili ya Allah, wakahesabika ni kama mtu mmoja.
Mmoja.
Ndio maana wakaitwa saba, hawakaitwa nane. Kwa ile namna ambayo kwamba wanasema maulama, la tatahaqqaqu almawaddatu baina ithnaini hatta yaqula ahaduhuma lilakhari ya ana, hakamiliki mapenzi na undugu kati ya wawili mpaka mmoja amwambie mwenzake ewe mimi, yani wewe ni mimi na mimi ni wewe, sisi ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Hii ndo hakika ya mahaba, mpaka mnakuwa ni roho moja katika viwili viwili viwili. Mwenyezi Mungu inshallah jalie sote tuwe katika namna hii, ili jamii yetu daima ibaki katika furaha kwa kushikana na kupendana inshallah.